Karibu katika mwendelezo wetu wa kipindi cha PowerPoint au mfululizo huu wa kujifunza PowerPoint katika swala nzima la kutumia PowerPoint, na leo naenda kuonyesha namna ya kusave picha yako au image yako au maandishi yako kwenye PowerPoint katika high resolution. Mfano, nina PowerPoint yangu hapa, nikifungua namna hii PowerPoint unaona na slide yangu na nimetengeneza kazi yangu vizuri. Nikizoom namna hii iko vizuri, inaonekana vizuri, ila nikisave sasa, nikisave kwenye save kwenye desktop kama ninavyokuonyesha hapa, na naenda kusave kama picha, labda nataka nimtumie mtu, sitaki nimtumie kama PDF, sitaki nimtumie kama Word, nataka nimtumie kama picha, nataka iende katika resolution ambayo ni nzuri. Kwa na save. Nikisave nikija kwenye hii image ambayo nimetuma, ambayo nimesave hapa, sorry, kazi yangu inaitwa Gulliver, kwa hiyo picha itakuwa ndio hii. Nikija kwenye hii picha hapa, nikizoom namna hii, unaona ninavyozidi kwenda inapoteza ubora, inapoteza ubora wake. So ule ubora unazidi kupotea, yani focus inapotea. Kwa hiyo naenda kuonyesha namna ya kuseti PowerPoint yako sasa, ili ukienda kusave kazi yako, picha yako ionekane vizuri, ionekane katika ubora ambao unatakiwa, high resolution ambayo ni nzuri, maana yake ni kwenye HD. Kwa hiyo picha yetu ya mfano ambayo tulitoa ya kwanza ni hii, naiweka hapa uone kabisa PowerPoint yangu ni hii na hiyo picha ni hii hapa. Utakachofanya, naomba nifuatilie hatua kwa hatua. Utaenda kwenye kompyuta yako sehemu ya kusearch hapa chini, mahali pameandikwa type here to search, kama ni Windows 10, popote pale unapoweza kusearch search. Kisha kuja kwenye kusearch namna hii, search neno, andika neno REG, maana yake reg au registry. Kama unaweza kuandika lote sawa tu, lakini ukiandika neno reg inakuletea hapa kama unavyoliona ili neno registry editor. Click hiyo neno registry editor, itakuja message inayosema do you want to allow this application to make changes in your device? Obviously ni kawaida wanasema yes kwa sababu ndio unataka kufanya hivyo. Ukisha click itakuja kitu cha namna hii. Hapo kwenye registry itapokuja itakuja ama faili unayoyaona. Mara nyingi yanakuja hivi. Kama hayaji maana yake utakuta imejificha chini ya kompyuta au neno device, lakini mara nyingi itakuwa ni kompyuta unavyoona. Wewe click hapa kwenye nani, itarudi hivi. Kwa hiyo kisha kuja hapa au kama imekuja kama hivi hamna shida, nenda kwenye ili neno limeandikwa hiki local machine. Kwa sorry, nenda kwenye ile imeandikwa current users. Kwa hiyo nenda kwenye current user pale, unapa click, kuna drop down menu unaiona pale. Ikisha kuja drop down menu, hakikisha ni kwenye current user. Unaenda kwenye software. Hapa kwenye software click pia drop down menu unaiona hapa, hichi kimshale hichi. Ukisha click drop down menu yako, nenda chini kabisa huku. Tafuta Microsoft. Kuna Microsoft package, achana nayo, tafuta Microsoft. Una click Microsoft. Kama utakuta haina Microsoft hii hapa SPSS, usijali. Hii hapa ni SPS kwa sababu nimeinstall mimi. Lakini kama hamna itakuja tu Microsoft moja. Kama ziko mbili tafuta neno Microsoft 2. Ukishapata click tena weka kamshale ka pembeni kanakoonyesha drop down menu. Alafu ikishakuja namna hiyo nenda chini tafuta Microsoft Office au tafuta neno Office. Liko hapa. Maana hiyo ni kwamba tumeenda kwenye Microsoft na chini ya Microsoft ndio kuna Office. Maana yake ni Microsoft PowerPoint ipo chini ya Microsoft Office. Kwa hiyo tunaenda kwenye Microsoft Office, Microsoft juu pale, hapa chini unaenda kwenye Office. Kisha pa click namna hii itakuja hivi. Hapa kwangu imekuja na 16.0 na kadhalika, na zimeendelea Excel, Outlook na kadhalika. Ni kwa sababu version niliyo install ya Microsoft. Kwa nyingine zinaweza kukuletea namba tofauti, hakuna shida, ni version ya Microsoft yako uliyoweka. Kama ni 2007, 2013, 2016, 2019 ni sawa, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo click hapo, hapa pembeni pana drop down menu pia, click hiyo drop down menu. Kisha click hiyo drop down menu yake sasa itakuja PowerPoint hapo, unaiona hii PowerPoint, click hapo. Kwenye pembeni tena pana drop down menu. Ndio tunafika mwishoni mwishoni hapa, kwa usikate tamaa, tumeenda drop down nyingi sana. Ukisha kuja hapa, nataka uende kwenye neno option. Unaona kwenye neno option hapa hakuna drop down menu. Kwa hiyo na click hilo neno lenyewe. Pap. Ukisha click hilo neno, sasa inakuja kazi yako kama hivi. Utakachofanya, unaweza ukaenda kwenye faili, ukaenda kwenye edit, sorry, ukaenda kwenye new, ukaenda kwenye D Word 32 bit. Una click hapo itakuletea. Kama unaona ni ngumu kupita kwa nje ni ndefu, right click tu kwenye mouse yako ukiwa hapa, utaenda kwenye new hapa, itakuletea kitu kile kile. Sasa ukishakuja hapa, naomba usiende kwa sehemu nyingine.
Nenda mahali pameandikwa dword 32 bit. Achana na hizi za keyword 32 64 bit. Hata kama kompyuta yako imeinstall operating system ya 64, achana nayo. Nenda kwenye 32 bit value. Hii ndio muhimu. Hapa ndio muhimu zaidi. Unapa click pale. Kwa hiyo itakuja kitu cha namna hii. Ikishakuja kafaili kako pale, unatakiwa uandike sasa ile export bitmap resolution. Kwa hiyo unaona sasa ili neno export bitmap resolution halina spacing. Andika kama lilivyo. Andika kama lilivyo. Andika kama lilivyo, liko hapa. Liko hapa. Liko hapa, nimeliandika kama lilivyo. Export bitmap resolution. Liko pili neno. Liko pili neno liweke hapo. Kama unaona liko ni shida, nimeliweka kwenye link pale, wewe lichukue hilo neno liweke. Naona limekaa vizuri, export bitmap resolution. Ukishamaliza basi njoo bonyeza tu enter, itaingia. Alafu fungua ile faili lako sasa, twende kuliseti na double click tu inafunguka, au kama unataka unaweza ka right click ukamodify, kitu ni kile kile. Nenda kwenye decimal, achana na hexadecimal, nenda kwenye decimal. Ukishaenda kwenye decimal hapa, futa hizi values za data ambazo ziko hapo, itakuwa ni sifuri always, andika 300. Andika 300. Ukishaandika 300 namna hiyo, sema okay. Njoo funga kazi nani hiyo registry, umeshamalizana nayo. Nenda kwenye ile PowerPoint yako. Kama ulikuwa umeifungua, ifunge kwanza, alafu ifungue tena ili ipokee ile changes. Kwa hiyo nafungua. Ukishafungua unaona, nenda kwenye kusave kazi yako kama kawaida. Sasa ukisha save kazi yako, utaona tu hapa mambo yako vizuri. Nenda kwenye ile JPG image. Sasa pale ilikuwa imeandika Gulliver 1, sasa naona bado naandika namba 2. Andika tu hapa. Ukishaandika tu namna hiyo, basi save. Ukienda kuifungua, nimefunga ile. Ukienda kufungua ile ya kwanza hii hapa ambayo unaona ukizoom inapoteza quality kiasi fulani, lakini ukija kwenye hii ya pili ambayo tumesave, ambayo tumeweka tu hapa, ukisave, ukifungua baada ya kusave, unaona ina quality nzuri kabisa. Kwa hiyo wala hamna tatizo, kazi yako iko vizuri kabisa. Unaweza ukamtumia sasa mtu kama kawaida. Nashukuru kama umeelewa, na kama hujaelewa kuna tatizo nitumie tu hapo chini, andika swali na mimi naweza nikakujibu. Kama umependa nipe ile thumb hapo juu. Kama hujapata tatizo lolote nipe subscribe ili nikitoa channel video nyingine uweze kuendelea kupata mafunzo haya. Nakutakia siku njema na muda mwema.